Hatimaye mwakilishi wa kike jimboni Bi Mumina Bonaya amezungumzia kisa cha ambapo Rais William Ruto alionekana kuzomewa na baadhi ya wakazi wa kaunti hii, haswa vijana, wakati alipozuru gatuzi la Isiolo majuma kadhaa yaliyopita. Akizungumzia kisa hicho, mwakilishi wa kina mama amesema ilikuwa ni aibu kumzomea rais licha ya kuwa alikuwa amezuru gatuzi hili kuweza kuzindua na kukagua miradi ya maendeleo. Mwakilishi wa kina mama akionekana kunyoshea kidole cha lawama kwa baadhi ya wanasiasa katika gatuzi hili. Anadai kwa miaka mingi wamekuwa na tabia ya kuweza kupanga njama ya vijana ili kuwazomea viongozi.
Let me begin by saying I want to apologize to Isiolo people because as political leaders, we failed to be a good role model to our youth. It is because of what we think and the attitude we carry and the way we behave and what we do behind the curtains that we got embarrassed and we embarrassed the president when he visited this county. It's because we failed to come together as leaders to agree on how we get to welcome our president respectfully in a professional way, that we failed, he got embarrassed, and we also got embarrassed. So first of all, I want to say it was our failure as leaders that that happened. Having said that, I also want to say this, that the issue of heckling in this county is not new. Haijaanza na nyinyi. Tuko pamoja? If we must talk about it, we must talk about it by looking behind. The history, the pattern that has been there before. In 2013, we did the same. We heckled Governor Doyo. Uhuru only spoke for 8 seconds. I went to that video. Sekunde ngapi? 8. He couldn't talk more. Alitoka akaenda. And guess what? 10 years he never came back. 10 years of his regime, hajarudi Isiolo. Who will come back when you are heckled like that? Nani anaweza rudi? That was 2013. Was I there in 2013? Was Governor Guyo there 2013? Maybe Mheshimiwa Samal was there. I don't know whether he was a player at that time. I don't think so. Unajua tunaambiana ukweli. Tukatoka 2013, tukakuja 2021. Tabia ni ile ile, design ni ile ile, heckling ni ile ile. Haijabadilika. Unangoja kiongozi aamke kusema kitu, mmeshapanga. Na si ati raia wamejipanga peke yao, by the way. Wamepangwa kupigia kiongozi nini? Kelele. So, Right Honorable Raila Amolo Odinga, who was then, had so much say in that government, came visiting Isiolo. He didn't say a word, by the way. That was 2021. Mimi sikuwa kwa siasa. Mwalimu Dade, your boss was in politics then? Si ya Isiolo, si ndio? Na heckling ilifanyika hapa, sio Nairobi. Haya. That day, when Raila was heckled and Governor Kuti was heckled, I was present. I couldn't believe my eyes. Niliangalia hivi nikasema, "Haya, hapa ndo tumefika." Nikasema, "Hawa wanahitaji maombi." Nikarudi ofisi yangu. Because by then I was CAS. Sasa juzi, you can't say this is by default. It's all by design. Juzi, mimi as innocent as I am, nimejipeleka Garbatula. This is a state function. People have got decorum and decency. Nobody can think of heckling the other. I forgot the history of Isiolo. And I forgot the fact that the same actors are present. Same, same actors. Wale wanapanga heckling. Walipanga heckling 2013 na wakapanga another heckling 2021. Kumbe bado wako tu na wamekaa Na sisi. I forgot about that. With my innocence and incapacity to mobilize hecklers. That is incapacity I have. I've never spent a single shilling of mine to call hecklers to go heckle any leader. Siwezi, hiyo kazi hata siwezi fanya. Afadhali nikufe. I cannot do it. So, niliitwa kuongea. Wanaume wameongea, wale wako na balls ya ku heckle watu, they didn't have the guts to do it to those men. They only waited for little woman like me. Msichana mdogo kushika microphone, wanaume wameanza kupiga kelele. And not because I did anything wrong. If anything, I was explaining the challenges we are facing as a county to do with drought, why we need restocking and everything. So when I was not scared, by the way. I hardly get scared by such news. So I made sure I was done speaking, and I even told the president, within, unajua walimu wako very sharp. Within no time, I had already known who are the organizers. Hata kama sikuwa najua. Because wanajifanana tu hata ukiangalia. So that is when the heckling began. Garbatula. Is Garbatula a place you heckle a president or a leader? Honestly, a remote town like that. Sasa wachana na hiyo, tukakuja hapa. Hii ya hapa, it is unfortunate that our president carried all the shame. And I regret that. It is so sad. The same people who planned whatever they planned in Garbatulla also planned it here. But it is sad for the president, but for them, I'm happy it backfired on them. Someone couldn't spoke. I mean, couldn't speak after planning that thing. Wiki mzima umechemsha hii town, umechemsha, umechemsha, must go, must go. Alafu huwezi ongea. Unajua kwa Kiborana tunasema, "Bol ayane kote inkilesi, namke bumbehan." That leader, when she was inciting the public, yeah? Ni kama kudig hole, si ndio? Unaambiwa ukidig hole ya vita, usiende deep sana, kwa sababu hujui kama ni wewe utaingia. So she ended up being the one to get swallowed by that heckling. Swallowed! So it happened. It is a pattern that is being done by the same players. I think by saying that, you already have your picture, the players I'm talking about. Unfortunately, some of them are civil servants, and it is so sad that civil servants are planning such things. It is so sad. It is sad for the president. It is sad for us as a county for keeping such people as our flag bearers in this government. So probably as elders and leaders in this room, you've got something to carry from that short story.
Mwakilishi wa kina mama alisema haya wakati wa kongamano lililoleta pamoja washikadau wa sekta ya elimu lililoandaliwa katika kaunti Isiolo, lengo likiwa ni kujadili na kuweka mikakati ya kuboresha sekta hiyo kwenye kaunti ya Isiolo. Langu jina ni Wajumbe Kamachu.